Utajiri ni moja ya sehemu ya maisha yako.
Wealth is part of your life.
Uhitaji kuwaza mara mbili, unahitaji kuamini.
You don't need to think twice. You need to believe.
Sema amen. Hebu sema utajiri ni moja ya sehemu ya maisha yangu.
Wealth is a part of my life.
Sihitaji kuwaza mara mbili,
I don't need to think twice.
nahitaji kuamini.
I need to believe.
Mshike yako mwambie, kuanzia leo tatizo lako sio hela tena.
Hold your neighbor. From today, your problem is not money anymore.
Tatizo lako sio umaskini tena.
It is not poverty anymore.
Tatizo lako sio madeni.
It is not debt anymore.
Kuanzia leo, anza kupambana na tatizo la kutokuamini.
From today, start to fight with the problem.
Hilo ndio tatizo.
That is the problem.
Kutokuamini kwako ndio shida.
You not believing is a problem.
Lakini leo nitakufundisha kumwamini Mungu katika utajiri.
Today I'll teach you how to believe in God in wealth.
Na kuamini Mungu katika utajiri ni tofauti na watu wanaofikiria, na maombi mengi yanayofanywa ni tofauti na Biblia inavyotaka.
Believing God in wealth is different from the people that are thinking. And many prayers that are done is different from the one the Bible wants.
Hallelujah. Wengi najua mna maombi mengi juu ya biashara zenu,
I know you have a lot of prayers concerning your businesses, over your work,
juu ya kazi zenu, juu ya nafasi yako ya kazi.
over your position.
Nataka ujue siri. Kwanza lazima ujue Mungu hafurahii wewe kuwa maskini.
Help you. First, you must know God is not rejoicing in your poverty.
Mungu anafurahia wewe kuwa tajiri.
God, He rejoices for you to be wealth.
Mungu anataka uwe tajiri.
God, He wants for you to be rich.
Sio tu Mungu anataka.
And not only He wants, God, He's already made you rich.
Mungu alishakufanya wewe kuwa tajiri. Kwenye mind ya Mungu wewe sio maskini.
In the mind of God, you're not poor.
Kwenye akili ya Mungu hakuna maskini aliye wa kwake.
In mind, God is mind. There is no poor a person.
Hata kama leo hauna kitu, Mungu akikutazama haoni maskini, anaona bilionea.
Even if today you do not have anything. When God looks at you, He does not see poverty. He sees a billionaire.
Swali ni hili: kwa nini unashindwa kufanikiwa wakati Mungu alishakufanikisha?
This is the question. Why? You fail to prosper while God has already prospered you.
Maisha yako sio ndio unayatafuta saa hii.
Your life, it's not that you're looking for it.
Alishayashughulikia master, akafika mpaka mwisho.
He's already worked on it. He reached to the end.
Unatembea kwenye njia ambayo ulishapitishwa.
You're walking in a way that it was already there.
Sema amen. Hello? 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 Uko kwenye mpira
You're in a ball in a game that you already played and you won.
ambao ulishacheza ukashinda. Wengi watu wa Mungu wanacheza mpira ambao, yani wanajaribu kufunga magoli ambao walishafunga.
Many of children of God, they are playing a game that they are trying to kick the goal that is already won.
Yeah. Walishafunga.
It was already won. Scored.
Yes. Hallelujah. Watu wengi wanatoa jasho kupambana kuingiza goli ambalo lilishaingia zamani,
Many people are sweating, fighting to that is already scored.
ila hawajajua.
But they don't know
Sema amen. Mshike akamwambie mpira wa maisha yako ulishachezwa.
the game of your life is already.
Hayo unayoishi ni mkanda unapitishwa,
The life that you live is a tape that is going on.
ni marudio yanaonyeshwa.
It is a repetition of what has happened.
Hello. Hii inashangaza sana.
It is so amazing.
Ulishashinda.
You already won.
Hallelujah. Ulishafanikiwa.
You already prospered.
Ndio pale Bible inasema, Suleiman akasema, nimeona jambo la kushangaza duniani.
That's why the Bible says, Suleiman said, I've seen strange things in the world.
Wana wa mfalme wanatembea kwa miguu na watumwa wanapanda farasi.
The children of the king are walking barefoot, and the slaves are on their horses.
Nani anatakiwa apande farasi na nani anatakiwa atembee kwa mguu?
Who is supposed to walk and is supposed to be on a horse?
Narudia. Nani anatakiwa apande farasi na ni nani anatakiwa atembee kwa mguu?
I repeat. Who is supposed to be on a horse? Who is supposed to walk?
Maisha yamekuwa vice versa.
Life has been vice versa.
Wanaotakiwa kutembea kwa miguu ndio wanapanda farasi.
The ones that are supposed to walk are the ones that are on horses.
Lakini hii ni problem ya watumwa au ni problem ya Mungu au mfalme?
This is a problem of slaves, or the problem of God, or kings, or the kings is already done his work of fighting when you're born in the kingdom.
Mfalme alishamaliza kazi ya kupambana. Umezaliwa katika ufalme. Wewe unatakiwa ujue haki ya kuzaliwa katika ufalme.
You're supposed to know your right of being born in the kingdom.
Na mimi nataka ukitoka hapa, kama wewe ni mfanyakazi, kama wewe ni mfanyabiashara, nataka niangushe kila vinyago vilivyowekwa kichwani ambavyo vinakufanya usiwe huru kazini, vinakufanya usiwe huru kwenye biashara.
And I want when you come out of here, if you're a worker or you're a business person, I want to drop down every creature that is not setting you free, that is not setting you free in your business.
Unafungua biashara huku unaangalia, kwa sababu dunia imeisha kufundisha vitu vingi sana ambavyo havina maana.
The world has already taught you a lot of things that are not important.
Na sisi wahubiri sehemu nyingine tumeingia kusupport vinyago ambavyo havina nguvu.
And as preachers, we have entered into supporting the things that are not, they don't have power.
Hello? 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 Nataka nikupe siri.
I want to give you a secret.
Maisha yako yalishamalizwa.
Your life is already,
Maisha yako yalishapitiwa yakamalizwa kila kitu.
it has already been done.
Njia yako ni nyeupe.
Your way is clear.
Ukiamua kuwa maskini, umeamua.
If you want to be poor, you have decided yourself.
Unaamua kuwa tajiri, unaamua.
You want to be rich, you decide.
Sio jambo la kusema Mungu nisaidie.
It is not a thing of asking God to help you.
Akusaidie kutoka wapi? Hello? Ndio maana sisi wapako mafuta lazima pamoja na ibada zote tuwe na madhabahu kama hizi za kuwasaidia watu wa Mungu.
That is why anointed ones of God, along with all the services, we have to have the altars like this to help people of God.
Hello? Hello? Duniani huko watu wa giza pamoja na mambo yao yote, pamoja na vitu wanaofanya, wana madhabahu zao ambazo wanasema kabisa ukitaka kutajirika nenda kwa mganga fulani, kuna madhabahu.
In this world, the people of darkness, of all the things, despite all the things they do, they have their altars that they say, if you want to be rich, go to that particular witch. There is an altar.
Haleluya. Watu wa Mungu wamebaki kuimba pambio kanisani.
They do not want to sing at church.
Hatuhitaji kubaki na majengo tunaimba pambio.
We don't need to be singing.
Tunahitaji dunia ipige saluti kwetu, na dunia ielewe sisi tunajielewa na tutafanya mambo makuu.
We need the world to salute you. And the world to understand that we understand ourselves and will do great things.
Ukiondoka na mindset nitakao kufundisha leo, hakuna mchawi atakuweza kucheza na wewe.
When you live with the mindset that I'm going to be teaching, there is no witch that is going to play with you.
Hakuna mganga atakuweza kucheza na wewe.
There is no witch doctor that is going to play with you.
Hakuna mshirikina ataweza kuchezea na wewe chuma ulete.
There is no wizard that is going to play with you.
Hello? Kama wao wana madhabahu yao, tunayo madhabahu.
If they have the altars, we do have our own altar.
Amen.
Ibrahim, tunapokuwa na madhabahu kama hii ambayo iko hai siku zote, kila mwezi mara moja, lazima watu wafanikiwe, watake wasitake.
When we have the altar like this, that is a living altar. Every day, once in a month, people has to
Amen.
Adui asimame asisimame, ataanguka tu.
prosper whether they like it or not. Whether the devil will stand, will fall in it.
Why? Kuna madhabahu inasimama na wewe.
Why? There's an altar that is standing with you.
Yule unayemuona anatajirika kutumia majini, ana madhabahu inasimama naye, madhabahu ya kishetani.
The one that is getting rich, they have the altars that they're standing with, the altars of the demon.
Ndiyo baadaye atapata hasara, baadaye atalia.
Later on they will lose, later on they will cry, but now, people of God, they are sweating to serve.
Lakini sasa hivi watu wa Mungu wengine wanatoa jasho kumtumikia. Hello? Ninakataa.
I refuse.
Hakuna madhabahu itashindana na madhabahu ya Mungu aliye hai.
There is no altar that is...
Amen.
Haiwezekani.
Amen.
Haiwezekani.
It is not possible.
Waambie watu watatu, haiwezekani wewe kuchezewa chezewa vile.
It is not possible for you to be played or
Waambie watu watatu, haiwezekani wewe kuchezewa kwenye biashara, kwenye kazi.
possible for a person to play with your business.